Kama watoto hawajaelimishwa, asikaribie mnyama na ajue kwamba kuna tahadhari ambazo anatakiwa azichukue kabla ya kumkaribia yule mnyama. Aidha awe ameelimishwa, na kama hajaelimishwa, kama hayuko kwenye zoo, basi asiwe karibu na yule mnyama, atakuwa hatari kwenye maisha yake.
Ndiyo, namna ya kufua umeme. Watoto mlitegemea wajifunze nini hasa pale?
Tulitegemea watoto watajifunza kwamba sio mpaka ule umeme wa taifa, ile grid ya taifa. Tunaweza pia tukapata umeme mwingine ambao unazalishwa na sisi wenyewe kupitia bwawa letu. Na tulienda pale, tulivyofika pale walituonyesha namna ya kuswitch umeme labda wa taifa umekatika, wana uwezo wa kuzima na kuwasha na kusaidia maeneo tofauti tofauti. Japo walisema kwamba hawezi kusaidia Tanzania nzima, lakini wanaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa tu ambacho kinaweza kikasaidia wilaya za hapo karibu, ambazo wanasema kwamba huwa wanawashia sio pale Mwanga, ila taasisi na kampuni inayowasha wa umeme labda ukikatika wanawashia Dar es Salaam. Kwa hivyo ni vitu vingi TANESCO ya Dar es Salaam ndio.
Kwa maana ya TANESCO.
Kwa ni vitu vingi tumejifunza, lakini pale pale tumejifunza namna ya yale maji yakishamaliza kazi yake wakulima wanatumia kwa ajili ya kumwagilia kilimo cha maji pia na wakulima. Kuna wanyama wengi tulikuta kule kama ng'ombe, Wamasai wengi wao wanatumia yale maji kama yanawasaidia yani kwenye mambo kama hayo.
Shughuli za kibinadamu. Na pale sana sana wanafunzi walilenga kujifundisha namna ambavyo ufuaji wa umeme unakuwa, si ndio?
Ndio.
Na baada ya kutoka pale mkaelekea wapi?
Tulivyotoka pale nyumba ya Mungu tulirudi Moshi, tukaenda maeneo ya Marangu Falls, na lengo letu kubwa la kufika pale, sisi wilaya yetu ya Kiteto kuna vitu vingine ambavyo hamna na tunahitaji kujifunza kwa kutoka nje ya wilaya ya Kiteto. Tulienda kujifunza kuhusu maporomoko ya maji, na watoto huwa wanayaona labda kwenye televisheni, pia wengine wanayaona labda kwenye vitabu, lakini pale tulienda kuona uhalisia ni namna gani maji yanatoka juu kwenda chini. Na pia tulijifunza maji yanayotoka kwenye hifadhi ya Kilimanjaro Kinapa, ya namna yanavyoshuka, na pia tuliweza kuwafundisha watoto kwamba haya maji mnaona tunanunua ya Kilimanjaro huwa yanatoka maeneo yapi na mambo mengine kama hayo.
Na vitu kama hivyo unataka kusema kwamba vinawasaidia watoto kwenye masomo yao hasa kwenye mitihani?
Yanawasaidia sana kwa sababu tukija kwenye mambo ya maporomoko, kuna falls nyingi ambazo tunafundisha kwenye vitabu, especially kuna masomo kama sisi kwenye mfumo wetu wa Kiingereza tunawafundisha somo kama civics, ambazo hiyo civic ni namna ya uhalisia unaoendelea kila siku, lakini kuna maarifa ya jamii ambao yana mambo ya maporomoko. Kwa hiyo tulivyoenda kujifunza, sasa hivi sidhani kama mtoto kuna kitu atakisahau. Ukitaja kuhusu falls ya aina yote anakumbuka ni yale maporomoko aliyoyaona Marangu.
Aha, kwa hiyo moja kwa moja utakuwa umemjenga mtoto kielimu, lakini pia utakuwa umempa stadi ya namna ya kuweza kujibu hata maswali yake katika mitihani.
Sahihi.
Mbali na maporomoko hayo ambayo hivi sasa umeishilia, kuna eneo lingine ambayo umefika na ni katika mafunzo hayo ya wanafunzi.
Ndio.
Naam.
Tulivyotoka Marangu Falls tulifanikiwa kufika pia Kinapa, Kilimanjaro National Park, na tulienda kujifunza kwa sababu huwa tunaona mlima Kilimanjaro kwenye vitabu. Mara tunaweza tukafika labda tukitembea mikoa mingine tunaambiwa kuna mlima Kilimanjaro, lakini tulifanikiwa kufika pale, japo hatukufika kwenye kilele, lakini tulifika pale maeneo na tukaona angalau kuna safu tatu. Kuna Shiru, kuna Mawenzi na kuna Kibo.
Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tunaenda kufundisha watoto, tuliwaelimisha kwamba tofauti na hichi mnachokiona, lakini pia ukiwa kwenye vitabu, unachokiangalia kwenye kitabu na unachokiona kwa sasa hivi, hivi ndio vitu vinatakiwa viendane, kwamba unamjenga mtoto kisaikolojia, kwamba anachofundishwa kwenye kitabu na anachokiona uhalisia ndio hichi. Kwa hivyo sidhani kama mtoto atakaa sahau, hata akiulizwa kwamba ushai kuona mlima Kilimanjaro una urefu kiasi gani, una safu ngapi. Kwa hiyo inamsaidia mtoto kwa ajili ya kujibu maswali pia hata kwenye mitihani na kwa maisha yake ya baadaye.
Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine yote hayo ni katika kumjenga mtoto kuwa na akili, aweze kuwa na kumbukumbu, aweze kuwa na historia, background ya kujua ni vitu gani ambavyo wakati mwingine anaulizwa kwenye mitihani, lakini inabakia kuwa nadharia. Lakini kwa hapa inaonekana watoto wanafika eneo la tukio na kujifunza, lakini mwisho wa siku wanasema kinakaa kichwani. Atakuwa ana uelewa mkubwa huyo mtoto, na hata anapokuja kuwa mzazi, kuna uwezekano mkubwa akawa ni mwalimu mzuri kwa kipindi hicho. Bali na hicho, kuna eneo lingine ambalo umefika
Ndiyo, tulifanikiwa kutoka Moshi tukaenda wilaya ya Siha, na tulivyofika wilaya ya Siha tulikuwa tumeenda kwenye zoo moja inaitwa Savo Wildlife, iko wilaya ya Siha, na tulienda zaidi kujifunza kwenye zoo.
kwenye zoo. Mtazamaji, swala la zoo ni kitu ambacho kina mvuto. Bila shaka tunataka kuhabarishwa kuhusu swala la wanyama. Karibu katika hilo.
Asante. Tulienda wilaya ya Siha kwa ajili ya kuangalia wanyama, lakini wanyama tulioenda kuangalia ni wanyama kawaida kama unavyoweza kwenda Tarangire, ila wanyama wale tofauti ni kwamba wamefundishwa, wameelimishwa kwamba unaweza ukakaa naye karibu, ukapiga naye picha, ukamlisha bila hawezi kukuumiza, yani huwezi kupata madhara ya aina yoyote yale.
Oh.
Lakini pia ukifika pale kuna matua guide ambao wameshakaa na wale wanyama, wamewafundisha na wanawaelewa. Kwa huwa kwanza, kitu cha kwanza ukifika wewe kama ni mwanafunzi au ni mtu mzima pia, anakaa na wewe, anakuelimisha, unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa mfano, tulivyofika sisi tulipata elimu kwamba hatutakiwi tupige makelele, hatutakiwi tukimbie, lakini ukimletea mnyama chakula, ukiona anakukimbilia, ujue kwamba ana njaa, kwa hivyo usiogope. Kwa hiyo ni vitu vingi tumejifunza, lakini tumeona pia wanawaita wanyama kwa majina. Unaweza ukakuta mnyama anaitwa Muhammad, lakini ukishamuita Muhammad ana uwezo wa kuja karibu na wewe na ukamhudumia ukapiga naye picha.
Kuna ile hali ya wakati mwingine watoto wanaogopa wanyama. Tunajua mnyama kama simba, kama twiga, maana ya giraffe, ni wanyama warefu, kutana na watoto wadogo kabisa, maanake hili halijawapa shida watoto.
Kwa kweli, kwa mwanzo watoto wetu walipata shida na hofu kubwa, lakini kupitia ile elimu ya wale matua guide wa pale, watoto wetu wakapata confidence ya kuweza kusimama pale. Ni kwamba tu na sisi tuliwaelimisha na kuwaleta karibu na tukaonyesha mfano sisi wenyewe, tukaanza sisi wenyewe kupiga picha karibu na wale wanyama, lakini baada ya watoto kuona walimu wao wanakubali na hawajaumizwa, na pia mtoto kama mtoto huwa anamwamini mwalimu kuliko kitu kingine chochote, na tunaamini pia mtoto anamwamini mwalimu kuliko hata mzazi. Kwa hivyo alivyoona sisi walimu tunakubali kukaa karibu na wale wanyama, na watoto wetu wakasema na mimi nataka, huwa naona kwenye TV wasanii mbalimbali, labda akina Hamisa, akina Diamond, akina Zuchu wanaenda sehemu kama hizo, na wao wakawa wanasema sasa na sisi ni zamu yetu, tutajaribu. Kwa hiyo watoto walifurahia kwa kweli.
Mwalimu, pamoja na mambo mengine, tumeshuhudia wanyama wakiwa ni hatari kwa maisha ya binadamu, na wakati mwingine unakuta wanapiga picha na wanyama, wanajiselfie na mwisho wa siku wanauawa. Unataka kusema kwamba kwa ziara hii ya mafunzo kwenda huko ni katika ule muktadha wa kuwafundisha watoto kufahamu sifa za wanyama, lakini na uhatari wa wanyama.
Ili wasije wakapata madhara, madhila wanayoendelea kuyapata. Kama hivi karibuni tumesikia hata hapa Kiteto watu wameuawa na wanyama. Ni katika muktadha huo au labda ni zaidi ya hilo?
Na tulivyoenda kule, yani lengo letu kubwa tulitaka kwanza watoto waone uhalisia, wasiwe wanaona wanyama kwa mbali, lakini pia tulitaka tuwaonyeshe kwamba pia wanyama wanaweza wakafundishwa na wakaelewa.
Unapopata taarifa ya mnyama kuwa amedhuru maisha ya mwanadamu ama ameua tuseme, kwa wewe unapata picha gani?
Mimi kwangu kwanza niseme naumia kwa sababu yule mtoto maanake hajapata elimu sahihi. Angekuwa ameshaelimishwa kwamba ukiona mnyama wa aina hii, huyu sio ng'ombe wala sio mbuzi, kaa mbali na yeye. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama jamii tuwafundishe na tuelimishe watoto kwa ujumla. Tupite pia mashuleni, tupite hata vijijini, hata tukiweza kwenye vikao vya vijiji vyetu labda vya watendaji, tuombe hizi fursa, tuingie mashuleni zaidi, tuwaelimishe watoto kuhusu hawa wanyama ambao ni hatari kwenye maisha ya wanadamu.
Mwalimu, swala la tua ni moja kati ya vitu ambavyo ni adimu wakati mwingine, na tunashuhudia wazungu, mataifa mengine ya nje ndio wanakipa nafasi, wanaipa nafasi zaidi tua za namna hiyo. Vipi kwa Waafrika ngozi nyeusi kutembelea kama hivyo, watu hawajawashangaa nyinyi kwenda huko?
Swali zuri sana. Ni kweli watu wametushangaa. Kwanza tulivyofika wilaya ya Siha wakasikia tunaenda kupiga picha na wanyama. Kwa kweli ilikuwa ni tukio moja ambalo kidogo lilileta mkanganyiko maneno, maana walisema kwanza kile kiingilio ni kikubwa na kwamba hawakutegemea kwamba wanaweza wakapata wanafunzi. Wamezoea kuona wazungu, Wahindi, lakini pia na Waafrika ambao wenye pesa zao, lakini kuona shule kama shule imelipa kwa ajili ya kwenda kujifunza kuhusu wanyama, kwa kweli wanasema ilileta hamasa kubwa sana, na wanategemea kuanzia sasa watapata shule zingine kwa ajili ya kujifunza.
Tumeliona hilo. Mbali na swala hili la huko kwa wanyama, kwa maana ya hizo zoo ulizosema, baada ya kutoka hapo mlienda wapi?
Baada ya kutoka zoo tuliamua kwenda kurefresh kidogo, tulienda hotel ambao iko maeneo ya Shangarai, inaitwa Niojeberg Hotel kwa ajili ya kuogelea